Wewe acha kunijibu kama Musa. Musa aliuliza Mungu, ni chakula ngani, nyama ngani itatosha watu hawa milioni 6? Nami nakwambia ule upepo wa mashariki unaovuma kusini, kaskazini, mbali katoa chakula, uvume koko, upokee. Mtu nasema amen. Baba, kwa jina la Yesu nabariki mpinti yangu Gift, ubarikiwe. Baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. Kuanzia sasa nuru ya maisha yako inang'aa to the honor and glory of your name. Na kubariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. In Jesus name. Mtu nasema amen. Amen. God bless you. Oh, weka mikono hapa mama. Father, we give you glory. We give you honor. We give you adoration. Tapokea kutoka kwa mikono ya mtumishi wako. Bwana, ukazidi kumbariki, ukazidi kumwinua. Bwana wa majeshi ameleta katika miguu ya mitume, aliyeleta hakupungukiwa, asija akakosa, asija akapungukiwa. Ukatunze mzee wake akiwa kule kazini. Bwana, mpe neema na kibali katika jina la Yesu. Tuliona mkono wako, hiyo ni kionjo. Tenda zaidi na zaidi, ukamshangaze kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunatamka baraka kwa uzao wake, tunatamka baraka kwa kazi ya mikono yake, tutatamka baraka kwa shamba yake, tutatamka baraka kwa ng'ombe yake, tutatamka baraka kwa mbuzi, tutatamka baraka kwa kuku, tutatamka baraka alalapo anapoamuka, to the honor and the glory of your name. In Jesus mighty name we pray. Somebody shout amen. Kuna mwingine ama tusimame tuseme, na kama uko na yako kuja sasa, kuja anza kutembea. Oh, ah. Mesha bless you. Weka mikono yako. Father, in the name of Jesus, I speak a blessing to thy people. Mama na mtoto wamekuja, wamekuja kwa madhabahu yako Bwana. Amekuja na Blessing, amekuja na Meshak, amekuja na Victor, amekuja na ule mwingine, amekuja na baba, amekuja kwa madhabahu. Nami natamka baraka vile ametubariki. Neno lako limesema anyweshaye naye atanywesha. Bwana mbariki. Bwana ametupa kikombe cha maji, asikose jambo njema katika mikono hii, asikose, asipungukiwe. Ukambariki usiku, machweo na macheo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. God bless you, watumishi wa Bwana. God favor you. Bwana Mungu, nashangaa na neema zako. Father, in Jesus name, I speak in double portion of blessing upon your servant, ya kwamba Bwana tumepokea kutoka kwa mikono yake. Uzidi kumwinua, uzidi kumbariki Bwana, uso wako uwe kwake, ukamtende mema na makuu, ukamhifadhi, ukamtetee Bwana wa majeshi. Bariki pamoja na uzao wake, mpe ushindi, mpe baraka na kibali kutoka kwako Kristo. Hakuna kama wewe, umejaa neema na umejaa kibali. Nami natamka baraka zitoka mkononi mwako, maana kwa jina la Yesu tomba na kushukuru. Sema amen. May God favor you among women in Jesus name. You shall serve many. Sikiliza nikwambie, you shall serve men of dignity. Is dignity, men of dignity. I see in the spirit realm ya kwamba ukitumikia watu wenye heshima, watu wenye mashuhuri. There is something I see. I see, naona Mungu akifunika na glory ya utumishi na vile unatumika before men who are blessed, able men. That is your portion. It is your portion. It is your portion. In Jesus mighty name. Father Lord, natamka baraka yako katika jina la Yesu. Bidii ya mama huyu na upendo wake Bwana, Mfalme, usimwache, usimpungukie Bwana, ajuae kufunika aibu ya watumishi wako Bwana, usimpungukie, bali rehema na baraka na neema na ushindi wako Bwana ukawe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana anapojiunganisha na neema ya madhabahu haya, Usimpungukie, ukambariki, ukamwinue, ukamtangulie katika jina la Yesu Kristo. Njia yake na biashara yake ya shule tunainua kwako Bwana, tunainua kwako Bwana. Mwaka ujao kuongezeka, kupanuka, rehema na kibali, kusindishwa na Bwana, nguvu za Bwana, connection, kibali in Jesus' mighty name. Receive it in Jesus' mighty name. Come. Hmm? Huh? Starlet. You are Starlet. Which grade? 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 Grade 2. Oh, this powerful. Father, in the mighty name of Jesus, natamka baraka kwa hii familia. Ana amekuja na mpinti yake Starlet. Niliona kijana yake hapa Bwana. Ni upendo wa ajabu ambayo amekuja kutuonyesha my father. Nami natamka baraka za Ibrahimu, Yakobo na Isaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana zikamwangukie, ya kwamba Bwana utamwinua from glory to glory. Vita zote ambazo anapigana nazo, wewe ndio suluhisho, wewe ndio njia. Yesu ulisema I'm the way. Bwana fanyika njia kwa maisha yake, fanyika njia Bwana, kasi ya mikono yake na ibariki katika jina la Yesu. Bwana abarikiwa atokapo, abarikiwa aingiapo, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, bariki familia yake, ukawape mema itoka mkononi mwako, maana kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. God bless you. God bless you, man of, woman of God, in Jesus' name. Father, in Jesus' name, natamka baraka juu ya mpinti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukabariki, ukamwinue, ukampe neema na kibali machoni pako kwa jina la Yesu, ya kwamba hatakosa mema yatokaa mkononi mwako Kristo, maana hakuna mwingine aliye kama Bwana. Utukuke na uonekane. Mbariki familia yake, mbariki uzao wake Bwana, mpe neema, mpe kibali, mzee wake mahali alipo. Tunanena ulinzi wa kiungu tukimtenganisha na mabaya na maovu. Bwana ukamlinde usiku na mchana, akiwa kazini, twamnenea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki na ukawatendee. In Jesus' name we pray. Amen. Somebody shout amen. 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 This is powerful. This is powerful. Wait a what?
Mumo. Mumo.
Haya, Mumo. Leta baraka hizo mama. Weka hapa Mumo, weka mikono yako hapa. Father, in the mighty name of Jesus. Mama amekuja na familia yake, amekuja na watoto wake. Pia Boniface tunamweka hapa, tunamwakilisha katika madhabahu haya. Mahali alipo Bwana, hii ni familia moja, ukawalinde, ukawabariki, ukawainue katika mambo yao ya kifamilia. Bwana watangulie, wapiganie, waonekanie katika jina la Yesu. Tawala maisha yao, tawala mboma hii, ukailinde, ukaijenge tena, ukaiweke misingi ya amani na upendo na ushirika kutoka kwako Bwana. Natamka baraka Bwana, mtumishi wako Mweni abarikiwe, kazi ya mikono yake ikabarikiwe, anapofanya kazi akubalike na apendeke, maana tunambariki kwa jina la Yesu. Tuomba na kushukuru. Mtu na aseme amen. Amen. God bless you, servant of God. Oh, the man from US. Si Bwana akupe neema ya kufly to US. Bwana akupe neema na mabawa. Bwana akuconnect na watu. Watu ambayo watakuwezesha to fly to US. Hiyo Bwana atatenda. Hiyo Bwana akatende kwako. In the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I speak a flow of blessing, divine alignment, divine connection, divine provision, divine empowerment in the mighty name of Jesus. Tangulia mtumishi wako pamoja na familia yake, wape mema itokaa mkononi mwako Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God bless you, man of God. Oh. Mama, kwa Father, in the name of Jesus, Adha amekuja kwa madhabahu yako mara tena Bwana, ukambariki, ukamwinue, ukamwangazie nuru za uso wako Bwana. My Father and my God, hakuna mwingine kama wewe, wastahili sifa na ibada. Bwana wa majeshi, mtangulie. Ametoa kutoka na uchache wake, mambo mazito ya madeni, mambo mazito ya kazi ambaye namshinda, imemwinua Bwana mpaka nashushika moyo. Ninaipiga in the name of Jesus. Sadaka hiyo iwe ni silaha na funguo za kufungulisha kazi Bwana, kwa jina la Yesu, ukawape sufficiency katika mambo yote, wewe utukuke na uonekane, na bariki pamoja na mke wake na watoto wake, in Jesus mighty name, amen. God bless you. Msiache keki, watu wa Mungu, msiache keki. Father, in the mighty name of Jesus, twapokea sadaka hizi kutoka katika mikono ya mtumishi wako. Wewe Bwana usimpungukie, ukambariki na kumwinua, ukamtetea, ukampiganie katika jina la Yesu. Nuru za uso wako Bwana zikawe kwake usiku na mchana. Bwana ukazidi kupanua maisha yake na mzee wake na watoto wake, ukawapee ushindi, ukawapee baraka. Chochote adui atapanga kinyume na maisha yake, tunailaani in the name of Jesus. We speak breakthrough and the favor of God to fall upon your life in Jesus mighty name. Amen. Somebody shout amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuletewe hii keki hapa, somebody aweke keki hapa. Oh yes. Oh yes. Wapi mbindi yako? Ani wenuki? Hmm? Oh, eri. Ah, kwa baba. Ndume aweka. Baba, kwa jina la Yesu, hawa ni wana wa nyumba hii, ni watumishi wako katika madhabahu haya Bwana, tunaotumika pamoja na wao, na wanenea baraka Bwana za kiroho zikawafunike na kuwakalia katika jina la Yesu. Natangaza neema na kibali juu ya maisha yao. Kila uzito wa biashara na kazi uondoke na uvunjike. Ninatamka kuongezeka na kupanuka katika jina la Yesu. Wape mema yatoka mkononi mwako Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Mwana simba na mtoto wake wanaweza kosa chakula, lakini wale wanaokutumainia Bwana hawatakosa kitu chema. Wabariki na wainue na watangulie. In Jesus name we receive with thanksgiving. In Jesus name. Bwana wabariki watu wa Mungu. Bwana watangulie. In Jesus name. Oh. Baba, tunasema ni asante kwa ukuu wako na uweza wako na nguvu zako na baraka zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, mama amekuja na binti zake katika madhabahu na sadaka yao. Bwana, ulipendezwa na sadaka ya Abeli, pendezwa na Ana, pendezwa Bwana, ulipendezwa na Kornelio. Bwana, pendezwa ili ya kwamba Bwana ukaponye nyumba hii, ukalete amani, ukalete kuongezeka, ukalete utajiri, ukalete rehema na baraka zitoka mkononi mwako in the mighty name of Jesus. Watangulie kwa kila njia Bwana, wakiomba wakapewe, wakitafuta wapate, wakibisha wafunguliwe. In Jesus name it shall be your portion in Jesus mighty name. Amen. Bwana wabariki na watende wema. Oh, Brian, uko hapa? Mm. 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 Weka mkono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Maureen ni uzao wa kwanza wa huduma na maono ulionipa, na amevumiliana nami miaka hii yote 9. Sasa natamka baraka, natamka neema, ukampanue, ukamwinue Bwana, njia zake zikawe nuru, milango yake ipanuke, kasi na baraka Bwana, mapito yake yakawe ya ushindi, ashangilie utukufu na uweza wako Bwana, usiku na mchana, akakuimbie sifa na utukufu kwa sababu ya matendo yako, katika jina la Yesu. Wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, mfalme wa falme, tawala. Unapotenda, ponya maisha yake, ponya nyumba hii, ponya my father, Uwezaye kutenda zaidi ya vile tunajua. Bwana onekana. Maombi na kilio yake ya sirini ikawa wazi mbele zako. Kwa jina la Yesu taomba na kutabiri. Amen, amen, amen. Bwana awabariki. Tusimame ili ya kwamba tumalize with a word of prayer. Inua mikono yako tu. Nataka niruhusu mama awabariki tena in Jesus name.
Haleluya. Bwana, tunakushukuru, tunalibariki jina lako. Asante Bwana kwa utele wako, asante Bwana kwa roho wako Bwana. Bwana ni msaada kwetu na tena ni nguvu kwetu Bwana. Thank you, King of Glory. Thank you for this, dear Lord. Thank you for this service, dear everlasting Father. Roho wa Bwana ninakuabudu. Roho wa Bwana ninakupenda. Ninakuheshimu, nasema ni asante. Unastahili, unastahili sifa zote Bwana. Ewe, you are the Messiah, oh my God, the Lord of peace, O King of glory. I bless you and I honor you, dear everlasting Father. Asante kwa wana wako, asante kwa watumishi wako, asante kwa kasisi Bwana, asante kwa ibada hii Bwana, asante kwa ajili ya kila jambo, asante kwa mali na fedha zetu. Ewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu kwa kila jambo Bwana. Wewe ni Mungu Bwana wa mabwana, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuabudu Baba yangu. Yesu, pokea sifa Bwana. Nikikuja kinyume mwana wa Mungu na kila roho yote mbaya na kila kusudi lote mbaya kinyume na ibada hii, naiondoa kwa jina la Yesu, naifunja kwa jina la Yesu. Haina nafasi ndani ya maisha yetu, haina nafasi ndani ya baraka zetu, haina nafasi katika mwakani, haina nafasi Bwana wa mabwana, hata ndani ya haya madhabahu Bwana, haina nafasi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu utainuliwa, Bwana Yesu utatawala, Bwana Yesu utaonekana. Tawala mwana wa Mungu. Asante kwa utoaji na uweka mikononi mwako, ukatakasike, ukakubalike mbele zako. Ni wewe Bwana umeinuliwa, ni wewe mkombozi, ni wewe wa maisha yetu Bwana. You are our Redeemer, my God. I lift your name on high. I exalt you and I bless you, dear Lord. Thank you for this hour. Thank you for everything. Yesu, pokea sifa na pokea utukufu. Pila Bwana, tumekuja mbele zako. Kubali ibada, kubali kila kitu Bwana. Bariki mikono yetu, bariki ibada tumekutolea. Pokea sifa zote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Ninaposema sema amen. Ninaposema wewe sema nini? Amen. Naomba Bwana akubariki. Naomba Bwana akufungulie njia. Naomba Bwana akutangulie. Naomba Bwana akuangazie katika njia zako. Bwana akuangazie katika nyumba yako, katika shughuli zako, katika maisha yako. Bwana akutangulie kwa jina la Yesu. Hautaitwa tasa. Wewe utazaa, wewe utapanuka, wewe utatamalaki, wewe utatawala. Mkono wa Bwana ukuongoza na ukulinde. Kwa jina la Yesu taomba na kushukuru. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tufanye jambo hili haraka. Mama anapojiandaa kwa keki, kuna mwana mmoja wa nyumba hii hajasema kitu. Tumpe nafasi tu atusalimie, atuambie naye ameishi siku namna gani. Kwa jina la Yesu. Na akitoka hapo, hatuna muda mwingi, tutakata keki, then we share the grace. Bwana apewe sifa sana. Zakayo, usiache keki. Ulipika chapo tukakula, kwa hivyo usiache keki. Hallelujah. Amen. Pigia Pastor Collins makofi mazuri anapokuja. Amen. Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Naitwa Collins Amimo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki tu hapa Church of Christ Nairobi, na hii church ni marafiki zetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tumechanganyikiwa, wacha niseme nitoke. Praise God. Wakati ambapo tulikuwa tumechanganyikiwa, Mungu akanena nasi the year 2023, 2023, 2022, katutoa mahali tulikuwa tunashiriki, Kwa zaidi ya miaka 10, na Mungu akatuambia ni wakati umefika tuondoke. Na swali tukauliza Mungu, tunaenda wapi? Na kukawa na ukimya sana. Tulikuwa na ukimya sana tukujua tunaenda wapi. Na wapendwa wa Mungu, kuna mahali tuliingia tukafikiria tumefika, tukafikiria kwamba tutaingia hapo na tukae kule nyuma, kwa sababu ni kama Mungu amekataa kunena, ametuambia tutoke, lakini tunaenda wapi? Praise the Lord. Majira kama hayo nilikuwa nakuja lunch hour to church, Reverend akiwa pale, akiwa tu peke yake, nilikuwa naingia lunch hour nakaa kule nyuma, not for 5 months, not for 6 months, kwa miezi kadhaa. Lakini inapofika Sunday, the same same problem, there is nowhere we are going to fellowship. Na sikuwa nimeshare na Reverend what is going on, hakuwa najua. But one day Reverend akakuja akaniambia, unajua nini, Mungu amewapa madhabahu na mnatorokea hiyo kazi. Rev, nakumbuka vizuri sana, siku moja tu tukiwa tu lunch hour hivi, nikashare na babu, ambia babu, unajua hii kazi hata tujui, hatuna pastor, sisi tu ni wa praise and worship hivyo tu. But we thank the man of God kwa sababu alitu encourage. And the day siku ya Mungu ilifika, wapendwa, hata saa hii tunapoongea tunaingiaga church, si tunaweza worship the whole service. Hii praise tunakutanaga nayo huku. We can only praise for 5 minutes, but most of the time we do worship. Maana tunajua through the power of worship the Lord has brought us this far. Praise the Lord. Tulipoanza huduma, it is through Reverend tukapata cover ya mega church, na hakuwa anatujua sana, but just the connection we had kwa kazi ya Mungu, hiyo tu kidogo, huwa tunashukuru Mungu kwa hiyo neema. Praise the Lord. Sio kawaida, because kulikuwa na watu wengi walikuwa wanataka kutupatia cover, so many people, lakini kila wakati tukiomba Mungu anatuambia just wait, I will show you where to go. Na tangu tukue chini ya cover ya mega church, we are thanking God. Tunasonga hata kama ni kugumu aje, hata tubaki wawili, tulisema that is what the Lord told us and we are sticking on the gospel, na hiyo ndio tunafanya. Praise the Lord. Kwa hivyo nikikuja hapa huwa nafurahia sana, kwa sababu nikiona nalemewa nakumbuka Reverend akiwa kwa lunch wakiwa peke yake. Kama nyinyi watu hapa mkuwa mnakuja mpaka peke yake. Nimesema imenitoa, imenitoka. Akiwa peke yake moja hivi na ameweka vyombo na nahubiri ukiwa kwa barabara unashinda hii church imejaa aje? Niliingia siku ya kwanza nikashindwa, huyu mtumishi kweli ako sawa? Peke yake ameimba, amehubiri, ametoa sadaka. And that is what encouraged me. Nikasema hata mimi nitaingia. Si anakuwaga peke yake, wacha hata mimi niingia. Hii kitu ananaga hapa ndani, wacha hata mimi niichukue. And I thank God. Since that day tunaendelea mzuri. Tunaendelea mzuri. Kwa hivyo tushike tu. Apostle amesema ukipata neema ya kuwa karibu na Rev, kuna watu hapa labda mmezoea Rev, hamwezi jua, maana labda mmezoea. Sisi tunakujaga tuna tap siku ila yuko, nyinyi hamko, tunakuja tuna tap hii anointing. Tukiingia nayo Isili, watu wanatii huko. Praise the Lord. May God bless you so much. Poleni sana, tunakimbia haraka, kuna church ingine lazima tufike tena, kuna crusade tunaenda. Kwa hivyo mkiona tumetoka, tuvumiliane tu hapo. May God bless you so much.
Amen. Amen. Mtumishi, Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, najua masaa yetu imeenda sana na nataka tu Collins, hata kama unaenda vumilia tukate hii keki. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza sherehe, nataka tumalizie na keki. Na kwangu nimejifunza keki ni mzuri. Si unaiona mahali iko? Ya, hiyo keki ikiwa hivyo, ukitaka kuongezea ingine juu unaweza ongezea. Ukitaka kuongezea mapambo ingine unaweza ongezea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo keki imejengwa kama nyumba. Ukitaka kubomoa ukuta huu uweke ukuta mwingine, unabomoa, lakini ule msingi unabaki ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo hii keki ukiitazama iko na color smart, ama iko na rangi smart, ama rangi inapendeza. Na hii keki imetengenezwa na vitu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika keki kuna kitu inaitwa nyumba ama inaitwa jamii. Na ninashukuru Mungu kwa sababu mimi ni kiungo cha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ninapokuwa tukiwa pamoja na kasisi, mimi nikiwa mchungaji na yeye akiwa kasisi. Bwana asifiwe. Ya, nikiwa mahali pale, kuna wakati wa utumishi na kuna wakati wa nyumba. So keki ikiwa mahali pale, tunashukuru Mungu kwa sababu ni lazima nitii pande zote, natii pande hii na ninatii pande hii ingine. Haleluya! Kila mahali si kuna sheria. Kwa hivyo hii keki ukiiona, kuna vile haiwezi kamilika ikikosa kitu kimoja kinaitwa baking. Na wakati tunasema baking, baking inafanya keki iive vizuri, na tena mahali haijafikiwa kuiva iive vizuri. Bwana asifiwe. Na sisi kama kanisa, yani tukiwa na kitu kinaitwa baking, yani kitu cha kutufanya tuendelee, kitu cha kufanya tukue, kitu cha kufanya tukamilike vizuri katika huduma, nikwambie tutaendelea vizuri sana. Na kile kinatufanya tuendelee vizuri ni neno la Bwana. Nayo neno la Bwana hatuwezi kuwa nayo tukiwa hatuna yule kiongozi. Hatuwezi kuendelea nayo tukiwa hatuna yule anatufunza. Hatuwezi kuendelea nayo tukiwa hatujui kusoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katikati yetu kuna wale ambao Mungu amewatia nguvu, Mungu amewatia mafuta ili wakaweze kufunza ama kutia neno la Bwana katika mchanga ikamee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nayo hii keki ikiwa na kitu kama hicho, iko na kitu kingine kinaitwa sukari. Sukari ni kitu cha kuleta utamu katika nyumba ya Bwana. Kuna utamu. Ukiona amani imekosekana katika nyumba ya Bwana, kuna mgawanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo naomba tukakue sukari katika nyumba ya Bwana. Sukari ikakuwe imekolea. Yaani tukakuwe na amani, tukakuwe na ushirika, tukakuwe na upendo, tukakuwe watu wa kudumu katika upendo, katika utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itafika wakati utoke ndani ya ile keki uende mahali pengine, ni maombi yangu uende na sukari. Yaani sukari ukapende sana kuongezea sukari ikakuwe mingi, yaani upendo ukakuwe mwingi. Haleluya. Keki, ukiangalia keki iko na kitu ingine kinaitwa ndimu. Ndimu haiwezi fanya keki iharibike. Kwa hivyo mpendwa, ndimu inatoka wapi? Wakati unamwagilia ndimu mahali pale, haitokangi haraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si ujifix vizuri katika neno la Bwana, katika huduma wa Bwana. Usiwe baridi, usiwe kingeungeu. Hebu jiweke vizuri katika neno la Bwana ili tuungane, tuzidi na kuhubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Keki ndio hii, tunaikata kwa ajili ya utukufu wa Yesu na ni kwa ajili ya upendo. Hata ukiinuliwa, ukiendesha gari, usisahau na keki. Usisahau kama kuna keki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifungua huduma na upanuke sana, kumbuka kuna mahali kulikuwa na keki, na ukumbuke keki mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi ya Bwana, tunaifanya tu tukiwa hapa duniani. Huko juu mbinguni hakuna kuchoka, hakuna kung'ang'ana, ni furaha kama huta sita sita. Haleluya. Kwa hivyo tunakata keki, watumishi tunakata keki. Mimi hata ni mtumishi, kasisi utakata keki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mi niko hapa tu, naheshimu mafuta. Hata kuna mwingine pale anaitwa senior pastor na familia yake, John na mke wake, Francis na mke wake. Na kama uko na mke wako hapa, kuja, umekaribishwa na ufuate utakatifu. Haleluya. Si umekaribishwa kwa mafuta, kuja ukunywe. Kile anataka atapokea kwa jina la Yesu.
Zakayo alipokea wakati alienda na akapanda mtini, alipokea kile alikuwa anataka. Amen. Ya, wacha wapendwa wakaribie. Hii ni keki ya utumishi wapendwa. Tulikata nikiwa na miaka 22 ya harusi. Nilikuwa na 22 years. 22 years. And I thank God nikanjua harusi ni nzuri. Nilisimama, hakuniangusha. Tulisimama tukakata keki. Hadi wa leo nakata keki. I thank God.
Hebu pea Miriam alikata akiwa atuambie alisikia aje. Waambie hao.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, nampenda Yesu. Leo nafurahia kukata keki mara ya pili. Yeah. Amen.
Ehe.
Bwana asifiwe. Mi nafurahia pia, tunakatanga kila siku. Yes.